Wanasema mchezaji mkubwa, sifa ya klabu kubwa ni kuwabakiza wachezaji wakubwa. Kwa nini maneno haya hayakusemwa toka mwanzo? Ni kitu ambacho kinafikirisha sana, hasa kwa upande wa Yanga, lakini kinafikirisha kwa namna moja. Kungekuwa hakuna maneno ambayo yalitoka kwa meneja wa Clement Mzize kwamba dili lile la Qatar, kuna uongozi wa Yanga ulikuwa umeingiza miguu kwenye kupata 15 kama sio 20% kwenye ile pesa ya Mzize, ambao walitaka kwenye mshahara wa Mzize wao wanachukua wao pesa kiasi ambacho kilikuwa ni kidogo, tofauti na mikataba na ofa ambazo zimetoka kwenye klabu nyingine. Hii inaonyesha kabisa kwamba ndani ya Yanga kumbakiza Clement Mzize si kwa sababu ya kuwabakiza wachezaji wakubwa. Hebu vaa viatu vya Clement Mzize, vaa viatu vya ndugu zake Clement Mzize, vaa viatu vya mtu ambaye anahitaji kufanikiwa zaidi, kuweka mizizi ya kimafanikio. Dola milioni 1 imefika, Yanga wanaikataa. Mimi nadhani kuna kitu Yanga ambacho tuseme labda inawezekana utamaduni wa Yanga wa kuwa na roho mbaya, kwa sababu sio historia hiyo moja tu ambayo inawahusu Yanga kuwanyima fursa wachezaji wengine kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Nishaye kuzungumza hapa, kuna mtu kama Bakari Malima Jembe Ulaya alizuiliwa kwenda Ulaya. Kuna mtu anaitwa Edibily Jonas Lunyamila na wengine wengi ambao Yanga aliwazuia kwenda Ulaya. Lakini wanafurahia kuona wachezaji wa Kitanzania wanabakia Tanzania. Hiyo ni klabu tu. Inawezekana ndani yake pengine kuna vitabia vya kuwafanya watu wa maskini. Karibu sana, hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi na wakati mzuri wa kuyafahamu mambo mengi ya kimichezo ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine ulikuwa huyafahamu. Mimi naitwa Lugano Israel. Ni wakati mzuri pia wa kukuambia kuhusiana na maisha ya kawaida tu ambayo huwa mara nyingi tunakuwa tunayazungumza hapa, na pengine yanakuwa na kujenga na pengine yanakuwa yanakuwezesha kuwa na uwanda mpana wa kuelewa mambo hasa katika maisha yetu ya kawaida. Leo nataka nikwambie kuhusiana na, najua utakuwa na washikaji, una marafiki, una watu wa karibu sana ambao wanakuzunguka. Umeelewa? Kama hujajitambua kama wewe ni mtu muhimu katika umuhimu wako wa kwako wewe mwenyewe, basi kuna sehemu utakuja kuwalaumu hao watu. Mimi nikwambie kabisa, cha kwanza anza kujua wewe umuhimu wako hata katika mambo mengi yanayokuhusu wewe, basi hakikisha wewe yanakujengea furaha, yanakujengea future inayokuhusu wewe. Inawezekana ukawa na ndugu zako wa karibu kabisa ukaweka tegemeo kwao, lakini nikwambie kabisa, cha kwanza jitengenezee furaha yako wewe, jitengenezee misingi ya kwako wewe mwenyewe ambayo yatakuwa daraja ya furaha hapo baadaye. Kwa nini nakwambia hivyo? Wapo ambao wanawekeza nguvu kwa marafiki, jamaa na watu wa karibu, wakijua huko ndiko ambako furaha yao inaweza katoka. Asikwambie mtu. Unapokuwa na kitu ndipo ambapo utakuta watu wanakusogelea kwa wingi sana, na hiyo inakuja ni kwa sababu wanahitaji support yao kwako. Endapo siku ambayo watakuwa wao hawahitaji support kutoka kwako, hautamwona mtu yoyote. Kwa hiyo lazima ujijengee wigo wa furaha yako na kujiamini kwenye maisha yako mwenyewe. Wakati mwingine inawezekana ukafanya maisha kwa sababu ya macho ya watu, lakini kumbe ni macho hayo hayo ambayo endapo kama hutakuwa na kitu hayatakusaidia chochote. Si kama umenielewa vizuri. Simama kwa miguu yako, simama kwa sababu wewe ni wewe. Usimame kwa sababu ya kuangalia sana watu ndio waendeshe maisha yako. Lugano Israel ndio jina langu. Kikubwa sana leo niko hapa kwa ajili ya kupiga story. Bila shaka utakuwa umefuatilia mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inahusu mchezaji Clement Walidi Mzize, kijana ambaye kwa sasa katengeneza umaarufu mkubwa sana, na gumzo kubwa ni kwamba ni kijana ambaye taarifa nyingi za kusajiliwa na timu zingine ilikuwa zimeenea sana kuhusiana na yeye mwenyewe kuweza kuondoka Yanga, kwa sababu timu nyingi zikawa zinamsaka kuweza kumsajili. Sasa taarifa ni kwamba hii ni rasmi sasa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, Walidi Mzize ni kwamba bado yupo. Kuna taarifa ambayo inasema bado yupo sana Yanga. Hii ni taarifa ambayo inatoka ndani ya page au account ya klabu ya Yanga. Lakini kwanza ilianza kupostiwa posti kwenye page ya Yanga ambayo imeandikwa amekataliwa. Yani imeandikwa amekataliwa. Yani caption yake ni amekataliwa. Lakini imekuja kuandika winga amekataliwa. Ikaandikwa winga amekataliwa. Hii hapa inaonekana hapa. Ni kutoka ndani ya akaunti ya Yanga. Lakini baadaye ikapostiwa posti nyingine ambayo wakamtagi ndani ya akaunti ya Yanga, wakamtagi Clement Mzize, lakini bado akasema bado yupo sana. Na hii picha ndiyo ambayo ipo pamoja na Engineer Hersi Said wakiwa wako na Clement Walidi Mzize. Si kama inakuwa inaonekana vizuri hapa, bila shaka utaweza kuwa umeiona. Ni picha ambayo Clement Mzize pamoja na Engineer Hersi Said wakiwa wameshikana mikono, lakini caption yao ni bado yupo sana. Na baadaye ikaonekana ikaandikwa kitu hapa kwamba sifa moja ya klabu kubwa ni kuwabakisha wachezaji wake wakubwa. Afu ikaonekana video ya Clement Mzize akifunga baadhi ya magoli ya timu ya taifa na michezo kadhaa ambayo Mzize aliweza kucheza katika michezo tofauti, ikaonekana. Lakini bado ikaja posti nyingine ambayo ikaonekana Engineer Hersi Said akimuonyesha Clement Mzize wakiwa gorofani, sijui ni gorofa gani, bila shaka inawezekana ni Salamanda ile, lakini kuna jengo linaonekana la of course inawezekana ni Salamanda, lakini wanaonekana moja kwa moja, unaonekana uwanja wa Benjamin Mkapa. Lupaso unaonekana huku akiwa Clement Mzize na Engineer Hersi Said, kitu ambacho kinaonekana hapo, na caption yake inasema kwamba tutakutana pale. Hiyo ni video ambayo imetumwa. Kwa video ambazo zilikuwa na muhusu Clement Mzize ni video ambazo zimeonekana hapo. Lakini niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza machache. Mimi nikiwa kama Mtanzania, nikiwa kama mwanahabari, nikiwa ni mtu ambaye tumetokea kwenye maisha ya kawaida sana, kwenye kujitafutia na kupambana kwenye namna fulani ya kimaisha, lakini kwa hapa alipofikia mfano Clement Mzize ni sehemu ya mafanikio makubwa sana ambayo kiukweli kwa kijana ambaye ukimwambia ametoboa, Clement Mzize anaweza kusema ametoboa. Lakini pongezi kubwa zinawezekana ni kwa Yanga kumpa platform Clement Mzize hasa kwenye timu za vijana, lakini pia hata kwenye timu kubwa, kuingia kwenye timu kubwa na kuweza kupata nafasi ya kucheza kama kijana wa Kitanzania ambaye ameweza kutengeneza jina lake na vilabu vikubwa kwenda kumhitaji huko nje. Inawezekana Yanga angekubali kumwacha pembeni tu akiwa anakaa kwenye mbao na mwisho wa siku kipaji chake kinaweza kingekuwa kimeisha. Sasa kitu ambacho mimi binafsi nimeona nikae hapa niweze kuzungumza na kushia mawazo mawili matatu kwa wewe ambaye unafuatilia. Hebu vaa viatu vya Clement Mzize, vaa viatu vya ndugu zake Clement Mzize, vaa viatu vya mtu ambaye anahitaji kufanikiwa zaidi, kuweka mizizi ya kimafanikio. Kuna timu ambazo zimeweka pesa kubwa na nyingi sana kwa ajili ya huyo mchezaji, lakini mwisho wa siku ni kwamba dili ilikuwa liko wazi kabisa aweze kufanikiwa kupata, imekataliwa. Wewe ungekuwa ni mtu ambaye unajisikiaje kuwa katika mazingira hayo? Hata kama watu walikusupport kwa kiwango kikubwa, lakini ndo hao hao wamekunyima kwenda kupata pesa nyingine kubwa zaidi. Ni nini ambacho kitakujia kwenye akili yako? Ni kweli unaweza ukaziona hoja za Yanga. Kuna hoja ambayo inasema sifa moja ya klabu kubwa ni kuwabakisha wachezaji wake wakubwa. Lakini linapokuja swala la kimaisha na kimafanikio, pia lazima uangalie pande zote mbili. Pamoja na kwamba unaweza ukawa na mandate ya kuweza kuamua jambo, lakini lazima uangalie upande wa pili. Yanga hawa hawa ndio ambao walisema kwamba tutamuuza, tunauza wachezaji lakini ifikiwe pesa kiasi fulani. Watu ambao walisema hayo baadaye wanageuka tena hatumuuzi. Ina maana Yanga wana ndimi mbili katika maamuzi yao. Hawa hawa ndio walisema wanamuuza Clement Mzize, lakini sasa tunaona ni wale wale ambao wanasema hawamuuzi.
Wanasema mchezaji mkubwa, sifa ya klabu kubwa ni kuwabakiza wachezaji wakubwa. Kwa nini maneno haya hayakusemwa toka mwanzo? Ni kitu ambacho kinafikirisha sana, hasa kwa upande wa Yanga, lakini kinafikirisha kwa namna moja. Kungekuwa hakuna maneno ambayo yalitoka kwa meneja wa Clement Mzize kwamba dili lile la Qatar, kuna uongozi wa Yanga ulikuwa umeingiza miguu kwenye kupata 15 kama sio 20% kwenye ile pesa ya Mzize, ambao walitaka kwenye mshahara wa Mzize wao wanachukua wao pesa kiasi ambacho kilikuwa ni kidogo, tofauti na mikataba na ofa ambazo zimetoka kwenye klabu nyingine. Hii inaonyesha kabisa kwamba ndani ya Yanga kumbakiza Clement Mzize si kwa sababu ya kuwabakiza wachezaji wakubwa. Kama ni wakubwa, mbona dili la Qatar Yanga walilihitaji na walilazimisha aende kule? Upande wa management ya Mzize walikataa. Kwa hiyo kutuambia Yanga kwamba ni mchezaji mkubwa, timu kubwa huwa zinabakiza wachezaji wakubwa, wasingesema toka mwanzo kama anahitaji kumuuza, na wasingekubali dili la Qatar ambalo upande wa management ya Mzize walikataa. Walikataa pesa kutoka Al Masry, pesa kubwa ambayo ingemnufaisha Clement Mzize, lakini hata Yanga wenyewe wangepata hela yao. Imekuja dili la Esperance de Tunis, Yanga wameikataa, ambayo ilimiti kwenye mahitaji yote ya Yanga, lakini Yanga wao wameenda kuikataa dili hiyo. Ni kitu ambacho kinaweza kukushangaza kidogo, hasa kwa maneno ambayo au posti ambayo zinaweza kupostiwa kwenye peji kubwa ya klabu ya Yanga, ambayo ni klabu ambayo inahitaji pia kuwa angalau hata maneno ya kuyatafuta kuyaweka ambayo yanaleta picha ambayo unaweza kusema hii ni professional club. Kuna sehemu nimesoma ikimnukuu kwa maana ya meneja wa Clement Mzize akisema kwamba wameamua kuwa unprofessional Yanga. Mimi naweza kukubaliana na hicho. Yanga wanacho kitu ambacho wanakifanya, mimi naweza kasema ni ushamba. Kwa nini nasema ni ushamba? Kwa sababu pia hata maneno ambayo wanatumia kwa meneja wa Mzize sio maneno ambayo yanatoka kwenye klabu kubwa, sio maneno ambayo yanaweza katengeneza picha hata kwa watu wengine akasema Yanga wanafanya professionalism katika masuala ambayo wao wanakuwa wanayafanya. Haiwezekani. Kuna kauli ambayo ukisoma hapa wanasema winga amekataliwa. Nadhani ni kwa sababu tu wameshindwa kuifafanua, lakini winga ambaye anazungumzwa hapa ni meneja wa Clement Mzize ambaye anasimamia maslahi ya mchezaji, na ndo ambaye mara baada ya kuweka misimamo sasa Mzize hajaruhusiwa kwenda kujiunga na timu zingine, amebakia Tanzania. Lakini ushamba huu ambao mimi nauzungumzia kwa upande wa Yanga haiwezekani, wakati taifa linahitaji kuwa na wachezaji wengi ambao wanaenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, mwisho wa siku waje kuwa na mchango mkubwa kwa hatua ambayo Clement Mzize anapiga kuelekea kwenye kucheza kwenye vilabu vikubwa ambavyo vina exposure kubwa, unamzuia mchezaji. Kuna vitu viwili hapa, umemnyima fursa mchezaji, lakini pia wakati taifa linahitaji kuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania na wanapata exposure ambayo inakuja kusaidia pia Tanzania. Lakini ukiangalia kwa jinsi ya jinsi ambavyo Yanga ameweza kuamua dili la kucancel la Clement Mzize, ni dhahiri shahiri kwamba Yanga, mimi kuzungumza kwamba mivutano ya meneja wa klabu ya mivutano ya meneja wa Clement Mzize na klabu ya Yanga haina maslahi kwa Mzize, na Yanga wanaweza kafanya makusudi tu kwa sababu wao ndio wenye mamlaka sasa, wana mkataba, lakini wanaenda kumuumiza ni kijana wa Kitanzania ambaye kwa kupitia pesa ambayo angepata Wydad ingeweza kusaidia pia kuinua soka la Tanzania, hususani kituo ambacho yeye alitoka kingepata pesa ambayo kwa kupitia Mzize vijana wengine wangeenda kuinuka na kufanikiwa zaidi. Lakini nimewasikia baadhi ya wachambuzi, nimemsikia Farahani Kiamu ambaye alikuwa anasema kwamba Mzize kuelekea kwa maana Mzize kwenda Wydad, yani ilikuwa haimsaidii sana Mzize kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao walifeli. Amejaribu kuwa mention baadhi ya wachezaji ambao walifeli. Amemention mtu kama Chama Clatous ambaye alienda huko, akaenda Berkane akafeli. Alienda Mixon Kaskazini, Al Ahly akafeli, akarudi.
Hakufanya vizuri. Ame mention pia Msuva, ambaye Msuva yeye anamzungumzia wakati Farhan Kihamu anazungumza kuhusiana na Msuva, ana mention kati ya watu ambao walifeli wakiwa wako Morocco, wakati Msuva kiuhalisia ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri na walifaulu, kwa sababu ndani ya timu ya Al Hassan Al Jadid Msuva alishawahi kuwa mchezaji bora wa klabu hiyo, akiwa miongoni mwa wachezaji ambao walifunga magoli mengi. Utasemaje Msuva alifeli? Lakini anashindwa kuzungumzia baadhi ya wachezaji ambao wametoka Yanga wameenda sehemu nyingine, wameenda kufaulu. Mfano Fiston Kalala Mayele, sio kwamba alifeli. Fiston Kalala Mayele kaenda kufaulu, nani alitegemea kama anaweza kufanya vile vizuri? Kwa hiyo kwenda kusema kwamba kwa sababu Yanga amemuongezea basi mkataba, kumuongezea kuboresha mkataba wa Clement Mzize, basi wamemtendea haki. Milioni 40 sio ndogo, lakini hela ambayo angeenda kupata kule ni zaidi ya milioni 70 na kitu angeenda kupata kule Wydad Casablanca. Sasa umemrudisha kubakia ndani. Lakini hizo nafasi mimi nashangaa kwa upande wa Yanga kwa sababu akili ya kusema Mzize ataondoka ndani ya Yanga, tetesi ambazo zilikuwa zungumzwa, akachukuliwa Edmond John kwa ajili ya kumweka pale Yanga kama mbadala wa Clement Mzize. Lakini kwa sababu tu wao wana mamlaka ya kimkataba, wamemuodi mchezaji kwamba tutakuongezea mkataba usiende kokote. Yanga imesajili washambuliaji wengi ambao tulijua wameweka pale kwa sababu ya kuwafanya wale wachezaji ya kufanya kwamba Clement Mzize atakapoondoka basi hawa wanaenda kufanya kazi ya Clement Mzize. Yanga wako na Dube, Prince Dube, yupo mshambuliaji Andy Boyle, sawa. Wamemwongeza mshambuliaji mwingine Celestine Okoe, manake wako watatu. Wamemleta na mshambuliaji ambaye pia anaweza katokea pembeni, Edmund John. Ina maana kuna uwezekano mkubwa wa Yanga wakambakiza Clement Mzize, lakini wakaenda kuua kiwango cha Clement Mzize, kwa sababu huenda wakaenda kuwatumia sana Celestine Okoe kwa sababu ni mchezaji wa nje, wakamtumia sana, anaweza akamtumia sana mtu kama Dube, lakini mwisho wa siku wanaweza kaua kipaji cha kijana wa Kitanzania kwa kuwa wao wanadai kwamba timu kubwa haitaki kuwauza wachezaji wakubwa, lakini ni timu kubwa hizi hizi tumeona mpaka Madrid, PSG wanauza wachezaji wakubwa kwa sababu wamekuja kwenye mahesabu ambao wao wanahitaji ya kipesa. Lakini cha kushangaza, Yanga walisema wanahitaji dola milioni 1. Dola milioni 1 imefika, Yanga wanaikataa. Mimi nadhani kuna kitu Yanga ambacho tuseme labda inawezekana utamaduni wa Yanga wa kuwa na roho mbaya, kwa sababu sio historia hiyo moja tu ambayo inawahusu Yanga kuwanyima fursa wachezaji wengine kwenda kucheza nje ya mipaka Tanzania. Nishaye kuzungumza hapa, kuna mtu kama Bakari Malima Jembe Ulaya alizuiliwa kwenda Ulaya. Kuna mtu anaitwa Eddie Billy Jonas Lunyamila na wengine wengi ambao Yanga aliwazuia kwenda Ulaya. Lakini wanafurahia kuona wachezaji wa Kitanzania wanabakia Tanzania. Hiyo ni klabu tu. Inawezekana ndani yake pengine kuna vitabia vya kuwafanya watu wa maskini. Mfano Bakari Malima Jembe Ulaya angeenda kule angefanya vizuri, au Lunyamila. Maana yake zile timu ambazo ziko kule zingehitaji kuona wachezaji wengine wako Tanzania wakatumikie vile vilabu. Kwa hiyo mimi naweza kusema Yanga pia wamekuwa na mchango hasi wa kuua vipaji vya Watanzania kwenda kucheza Ulaya, kitu ambacho mimi binafsi ninaona kama ni roho mbaya na ni ukatili wa kimaslahi. Kwanza unaikatili nchi, lakini pia unakatili hata vijana ambao wanaenda kutafuta maisha nje. Sikuona sababu ya kumzuia Mzize mkaenda kuleta Ngonjela. Manake mimi naweza kusema kuna kitu cha kiushamba kabisa ambacho Yanga wanakifanya, ambacho kinawezekana wanataka kujivimbisha mbele ya meneja kwamba sisi tuna wenye maamuzi kwamba hatupeleki mchezaji sasa.
Lakini mnamkomoa ni mchezaji, lakini pia mnalikomoa na soka la Tanzania, kwa sababu Mzize angeenda kule angeenda kupata exposure zaidi, baadaye anakuja kuwa mchezaji mkubwa zaidi. Lakini mnamzuia mchezaji, mnamwongeza mshahara, yes, sio mbaya, lakini hamjaiparalyze taifa, hasa kwenda kukuza viwango vya wachezaji kwenye mashindano mengine, kwenye ligi zingine. Mimi nadhani hiki kitu ambacho kimefanyika na Yanga, mimi kwangu naona ni ushamba. Ni ushamba, hata kwenye posti ambazo Yanga ameposti ni ushamba, ni roho mbaya, tuambiane ukweli. Inawezekana msifurahie kitu ambacho nakisema, najua matusi mtashusha hapa, lakini hebu mfikirie Clement Mzize ni mtoto wa kwako. Mfikirie ni kaka yako, mfikirie ni wewe, ifikirie kama ni familia ambayo inakuzunguka wewe. Hivi unakoseshwa milioni 70, milioni 80 kwa mwezi, unakuja kupewa 40,000. Alafu unaambiwa wachezaji wakubwa tunawazuia kwa sababu si ni timu kubwa. Una wachezaji wangapi eneo la ushambuliaji ambao lengo lako ni nini? Ni maana yake mlijua mtamuuza mchezaji alafu wafanye replacement. Mnambakiza mchezaji. Clement Mzize endapo kama uwezo wako uko mbele, usipo uendelezwa, labda kocha akija huyu anamweka bench na akakosa tena kupata ofa ya kwenda nje, Yanga mtakuwa mmehusika sana kwenye kurudisha maisha ya Mzize nyuma sana, kitu ambacho sio fair. Sio fair kabisa. Yaani ni kitu ambacho hakikubaliki. Lile dili la kwenda Qatar, kuna mtu alikuwa nyuma, ndio kitu ambacho kimefanya Yanga wasimtoe Mzize kwa sababu ya dili la kwenda Qatar. Kama dili la kwenda Qatar mngemruhusu, msingemruhusu, kwani wakati kwenda Qatar Yanga ilikuwa sio timu kubwa na Mzize alikuwa sio mchezaji mkubwa. Tuambiane ukweli, haya mambo bwana sio kuficha ficha. Najua mtakasirika, mtatupa madongo, lakini mambo yanayofanyika mimi nasema ni ushamba. Ushamba kabisa. Hahitaji twenda kuendelea kuona mambo haya yanaendelea, kwa sababu hawa wanaoathirika ni vijana wa Kitanzania. Tuachane na mambo hayo ya kishamba. Tuwaruhusu wachezaji waende wakacheze. Kuna baadhi ya watu, oh, fulani bora baki. Sasa kuwa mchezaji maana yake nini? Ni kupata challenge mpya. Angeenda kule angetoboa kama Fiston Kalala Mayele, pengine ingekuwaje? Taifa angejivunia, wachezaji wengi angetoka hapa. Mimi binafsi sijafurahishwa na hicho kitu ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Niwe mkweli kabisa. Inawezekana Mzize asemi tu, lakini moyoni mwake ameumia. Bwana, mimi namaliza hivi. Asante sana kwa wewe ambao umefuatilia Like Media. Asante sana kwa wewe ambao umefuatilia Lugano Israel ndio jina langu. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao unapata taarifa mapema sana na michapo mingi ambayo pengine ulikuwa ifahamu. Mpaka wakati mwingine, chao.